Misri. Sio hizi kwaya zilizokuja hapa, nawapa taarifa ili muambie zile kwaya zilizobaki kule. Kuna kwaya zinaimba na zinaa inaendelea ndani yake, na wamegawana kabisa, walishaambiana ile ngoma ya mwalimu, ile ngoma ya katibu, ile ngoma ya mwenyekiti, ile ngoma ya mhazini, msiiguse. Sasa mchungaji, mbona nataka kuharibu kwaya day? Haya naiacha. Ninatoa hata hivyo, umeshatoa zaka na sadaka na matoleo mengine, ngoja nisiwaharibu. Lakini ukweli ni kwamba walichoogopa wana wa Israeli kuimba ni kwa sababu walikuwa bado wako Misri. Kwaya zetu leo hazimbi kwa viwango kwa sababu dhambi imefunika zile kwaya. Hata wahubiri leo hatuwezi kuhubiri kama inavyohitajika, kwa sababu hata mahubiri menyewe kuna wakati unawaza ukemee dhambi fulani, unasema leo somo langu ni la kukemea zinaa. Ukiangalia kona ile kuna kimada wako, ukiangalia kona ile kuna kimada mwenzako. Dhambi imezuia kuimba kwa viwango. Kwa hiyo wana wa Israeli wasingeimba, maana walikuwa Misri, wasingeimba kwa dhati, dhambi ilikuwa imewafunga. Nataka nitoe wito kwa waimbaji leo ambao mnamwimbia Bwana katika mchana wa leo, mko kwenye kwaya day ya leo, ili muimbe vizuri kwa viwango, lazima dhambi ife maishani mwenu. I wish kila mmoja aliyeko mahali hapa, usiimbe tu kwa sababu ni sanaa, usiimbe tu kwa sababu umepewa sauti. Hata kama ungekuwa na sauti unaimba kuliko Lucifer. Unapoimba na wakati huo huo uko dhambini, wewe ndiye mwenye maneno magumu. Watu wakijiunga na kwaya, ukimlopokea neno anahama kwenye kwaya hiyo. Kwenye kwaya hizi kuna watu wana maneno ni kama wamefungiwa mashine kwenye ulimi.